Amenyoosha muda mrefu sana.
Nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi makamu mwenyekiti, mimi naitwa Saidi Kubenea. Mimi maswali yangu mawili tu, lakini na mambo kama matatu. Moja, mmezungumza juu ya mamlaka ya wakuu wa wilaya jinsi walivyoenda huko wakakamata watu, na mnapendekeza ambao sitaki kurudia, Dr. Ndumbaro ameeleza. Sasa hamuoni haja ya wale watu hata kama hawakufungua kesi mahakamani, wale walioathirika na maamri hayo haramu ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wakalipwa fidia kidogo? La pili, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, huwezi kuanzisha mahabusu bila ya kuwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Chombo chochote kinaruhusiwa kuanzisha mahabusu au kinaanzisha mahabusu kwa sheria iliyotungwa na Bunge. Lakini nilisikia kwenye ripoti yenu mkisema kuna mahabusu, watu waliwekwa mahabusu zisizojulikana. Sasa hao waliowekwa mahabusu zisizojulikana hawawezi kulipwa fidia kwa kuwekwa mahabusu ambazo hazipo kwa mujibu wa sheria.
Sasa kwa habari ya wale waliokiuka sheria za matumizi, wale madisi waliokiuka matumizi ya ile sheria, nafikiri nilisema kwa uzoefu wangu matukio yale mara nyingi mengi yanaishia hewani, na nafikiri nakubenea sijui ndio uligusia hapo. Sasa kwa mujibu wa mifumo yetu ya kisheria, kila lalamiko lazima liwe na mwenyewe, ili lipate ili authentic, liwe la ukweli, liweze kupimwa baadaye, kama kuna namna ya tafifu fidia ijulikane. Kwa hiyo tunaposema elimu, mojawapo mwananchi yote akishajua haki zake, ni rahisi kujua kiwango cha mtu aliyekiuka masharti kama ni ya kisheria au ya kiutaratibu. Unapotaka kushughulika kwa mfano na mkuu wa wilaya kwa mfano, si tu kwamba utaenda mahakamani moja kwa moja. Kuna secretariat ya maadili, nafikiri wote mnaisikia, ambayo ile ingetosha kwa mfano kama mtu mwenye lalamiko akapeleka kule, wale wanafanya uchunguzi, na wakishafanya uchunguzi, mnajua kwa mujibu wa ile sheria ya maadili ya viongozi wa umma, maana yake lazima itaenda kwenye appointing authority, na hiyo wapo wengi wameshatenguliwa. Nafikiri sasa Mheshimiwa Rais anapotengua kwa mfano uteuzi wa kiongozi, hata kama haiwekwi hadharani, lakini kwenye mamlaka yake ana vitu vingi. Yawezekana hana kosa kabisa, lakini ameona anataka kuweka mtu mwingine afanye vizuri zaidi, lakini inawezekana kuna dosari fulani. Na kwa hiyo kwa sababu hizi zinakuwa ni taarifa zinakuwa mahususi, ndio maana nikasema kwamba mifumo yetu kweli haiachi ombwe, isipokuwa utekelezaji wake na watu kukosa elimu. Sasa aliyeuliza kwamba endapo wale walipofidia, nafikiri is too personal, kwa sababu lazima urudi ujue kama linaangukia kwenye sheria ya madhara, unlawful confinement kwa mfano, lazima kuwe na uthibitisho. Lazima atakuja kama ataamua kwenda mahakama ya madai, lazima quantify. Sheria ya madai sasa nayo inakubana, Order 1, order 2. Unapotaka kwenda mahakamani lazima ujue unaenda dhidi ya nani na unaenda kudai nini na upate remedy zipi. Kwa hiyo nilifikiri hili labda niliishie kwa kiwango hicho. Kulikuwa na nimesema kakangu ndugu yangu Kubenea hiyo ya wale wa lockups, kama ni unlawful what is just ni swala la uthibitisho. Lakini malalamiko yaliyotolewa kwenye tume ni yapi? Kuna kipindi cha mpito ambacho uhalifu umetokea. Sasa kwa sababu kule polisi kata hawajawa kila mahala, hakuna kituo cha polisi, Baadaye sasa anakamatwa na mlinzi wa amani ngazi ya chini, ni tunasema ni hawa maafisa watendaji wa kata. Kwa hiyo hawa watamzuia kwa muda, kuna wengine wanaweka wanakalisha ofisini. Sasa udhaifu ulioonekana ni kwamba mengi yanafanyika bila hata hawasiliani na polisi. Ukirudi kwa kifungu cha 7 kinasema uhalifu wote ukifanyika lazima taarifa itoke, kama ni mamlaka ya chini baadaye ipeleke. Ndio kwa hiyo kwa sasa ndio maana yale mapendekezo ni kwamba chochote kitakachofanyika polisi wajue, na yeyote anayekamatwa maana yake taarifa zake zifahamike, na ndio njia ambazo zitazuia. Na hivyo hivyo kama itatokea wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nafikiri mapendekezo hata tusiporudia sana ni hayo yameshakwisha elezwa.
La tatu ambalo sasa ni swali la kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu, rais ndiye anayeteua jaji mkuu, ndiye anayeteua jaji kiongozi, ndiye anayeteua yule anaitwa mtendaji mkuu wa mahakama, ndiye anayeteua wasajili wa mahakama, ndiye anayeteua mkurugenzi wa mashtaka, ndiye anayeteua mkuu wa jeshi la polisi, ndiye anayeteua DCI, rais wa nchi. Na ukija kwenye huo mfumo sasa, wananchi wanasema kama rais anayeteua jaji mkuu na anateua mifumo yote ya mahakama, anateua mifumo yote ya polisi, anayeshtaki sasa ni serikali. Kwa hiyo serikali ndio inashtaki, serikali ndio inapeleleza, serikali ndio inahukumu, serikali ndio inakuhudumia kule gerezani. Nyinyi kwa uzoefu wenu na wengine mmekuwa huko kwenye polisi, hamuoni kwamba kuna haja sasa ya wakuu wa vyombo hivi kuthibitishwa na bunge ili kuweka uwiano wa kutenganisha serikali, mahakama na waendesha mashtaka? Kama tumefikia hatua leo, ikitokea bahati mbaya makamu wa rais akawa sio yule aliyeenda kupigiwa kura, anaenda kuidhinishwa na bunge, waziri mkuu anaidhinishwa na bunge, kwa nini hawa wadogo wadogo hawa majaji nani vyombo hivi vingine navyo visiidhinishwe na bunge? Ni hayo.
Swala la uteuzi wa hao viongozi ni swala la kikatiba. Amesema vizuri Mheshimiwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hili hatuwezi kulijibia tofauti na katiba ilivyo kwa sasa. Lakini ambalo tunaweza tukalisema kwa sababu tuna katiba, sio nchi inaongozwa bila katiba, na inaamini utawala wa sheria na misingi ya haki za binadamu. Wote hawa wateuliwa wana mechanisms za kuangalia wanatimiza majukumu yao. Akishateuliwa chini ya ibara ile, mamlaka ya rais chini ya ibara ya 35 na 36, rais kuteua viongozi ambao kwa mujibu wa sheria au sheria katiba inamtaka ateue. Kama ni majaji, unarudi kwenye ule utaratibu wako kuanzia kwenye ibara 110 kwa upande wa majaji wa High Court na majaji wa Court of Appeal nao na kifungu. Unarudi kwenye sheria sasa ile ya namba 11 ya mahakama, ambapo kuna Judges Ethics Committee analalamikiwa kule kwa kutenda visivyo, baadaye itakwenda Judicial Service Commission, baadaye itakwenda kwa Mheshimiwa Rais, baadaye katiba imeelekeza rais afanye nini, ibara 120 na kuendelea. Maana yake itaundwa ile tume ya inquiry. Kama ni DPP, kifungu cha 29 cha National Prosecution Service Act nacho kimetaja, akikengeuka na kwenda kinyume itakuwaje. Kwa hiyo sasa kama tutataka kubadilisha kuchukua hiyo mwelekeo mwingine, hili sio sasa la kwetu, ni swala nafikiri unaweza ukareserve hoja zako zikaja vizuri kabisa kwenye ile mamlaka inayoshughulika na mabadiliko ya katiba.